Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa, wakati wa baraka sana, wakati wa kumwona Mungu katika siku ya leo. Naamini kabisa ya kwamba umeweza kuamshwa ukiwa na nguvu na afya, na ndani yako nalo neno la shukrani kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya kuongona tena mwangaza huu wa asubuhi. Ninakukaribisha tena katika madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV na katika kipindi chetu hichi ambacho kinachoitwa Command Your Day, yaani kuiambia siku yako ili uweze tena kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukipokea katika siku ya leo. Haijalishi ya kwamba kuna mahali gani ambako unakopita, ni nini ambacho unachokutana nacho, lakini jitie moyo katika Bwana na ukiamini kabisa ya kwamba yuko Mungu awezaye, yuko Mungu anayefanya, na siku ya leo anaweza akaibadilisha siku yako kabisa na ukawa kile ambacho yeye amekusudia mweze kuwa. Ninakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa ili Bwana apate kukuhudumia ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo. Na niombe mtoto Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo na unayenifuatilia, unaweza ukafungua na mimi neno la Mungu katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 21 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 9, lakini kwa sababu ya muda nitafungua ile mistari michache, ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7 neno la Mungu linasema hivi, Hesabu 21 7 hadi 9, lakini tunaanzia ule mstari wa 5. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Ni nani aliwahi kufikiri jambo hili moja? Labda nizungumze na wewe, unaweza ukanielewa ya kwamba wakati mwingine Mungu anapokutoa mbali unahitaji ku appreciate, kwa maana ya kwake, maana ya kwangu nzuri ni kuheshimu kile ambacho Mungu amekifanya kwako. Kuna gharama kubwa sana ambayo Mungu ameitumia kukutoa mahali ulipo, mahali ulipokuwepo na mahali ambapo ulipo. Kuna gharama kubwa Mungu ameingia ya kukutoa mahali ulipotoka na mahali ulipo sasa. Haijalishi namna ambavyo unaweza ukachukulia kirahisi sasa, kwa sababu umeketi, ikakufikisha mahali kwa sababu ya mahitaji ulio nayo, ukakosa moyo wa shukrani. Unapokosa moyo wa shukrani, unaiamsha hasira ya Mungu. Inaweza ikakuwepo kwenye maisha ya kwako. Kuna watu wengi wanaweza wakawa shahidi pamoja na mimi ya kwamba kuna vitu vingi vinaweza vikawa vimekufa kwao, ingawa ya kwamba kuna wakati mwingine waliwahi kuwa na Mungu na wakaona matendo ya Mungu mahali fulani. Naniuliza, Mwalimu Mlawi, unazungumza jambo gani? Nazungumza juu ya wana wa Israeli, Mungu ambaye aliwapigania na kuwatoa kwenye mkono wa aliyekuwa mkorofi aitwaye Farao, na kuweza kuwapa nafasi ya kutoka pale na kuwa pamoja nao, kuwaelekeza na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa wanataka kupita kwenye njia fulani, Mungu akawa amewaambia, alikuwa tayari ameshamweleza Musa ya kwamba hawatapita kwenye hiyo njia. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya ugumu wa ile njia, ukisoma vizuri Biblia inasema ya kwamba ikawafanya watu wengi kuvunjika moyo, na watu wengi ikafika mahali wakakata tamaa. Lakini kilichotokea baada ya kukata tamaa, walijikuta ni watu wa kunung'unika. Na hapa nilijifunza jambo hili moja. Mtu anapokata tamaa anatakiwa awe makini sana. Unaweza ukajikuta ya kwamba unavuruga maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kujikuta unanung'unika badala ya kufanya jambo linaloweza kukutoa mahali fulani ambapo ulipo. Wakati mwingine ambao tulio nao katika haya maisha inatugharimu hata Mungu kutumia njia ya maumivu kuturudisha. Naomba nirudie jambo hili moja. Ndiyo, Mungu anaweza akatumia njia ya maumivu kukurudisha ili ufocus kwenye kile alichokuitia. Ndio maana wakati mwingine kama umesikiliza kile ambacho nimewahi kufundisha hapa kwa siku kadhaa, unahitaji kuona jambo jipya linachipuka kwenye maisha yako, ni lazima ujifunze kujua ya kuwa Mungu huwa anaangalia mbele mahali kusudi lake lilipo, haangalii mahali ulipotoka. Na wakati mwingine unapofika mahali usiheshimu hata kile kidogo Mungu alichokupa, hata nafasi ya kuiona siku ya leo, ukiwa na manunguniko kibao. Inawezekana hata wakati huu ninazungumza na mtu kwa sababu kuna pito ulilonalo, kuna mambo ulionayo, kuna vitu ambavyo hauvipendi kwenye maisha yako, lakini umejikuta ya kwamba umefika mahali badala ya kumpa Mungu shukrani au kumheshimu Mungu juu ya kile ambacho Mungu alichokupa, hata kama kimekuwa cha kawaida, kimezoeleka kwako. Unajua kuna wakati mwingine kile ambacho Mungu amefanya kwetu tunaweza tukafika mahali tukakizoea sana, tukakosa hata moyo wa shukrani. Na hapo wakati mwingine tunafungua mlango mwingine wa Mungu kutudiscipline ili tuweze kusimama kwenye kile anachotaka tusimame nacho. Hapa unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Biblia inasema ya kwamba huyo Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba na amweke juu, kila yoyote atakayemtizama anapoumwa na wale nyoka wa moto waliotumwa ataishi. Maana yake ni kwamba yeyote atakayetazama nyoka yule wa shaba aliyeinuliwa na Musa ataishi. Nilipokuwa nasoma hili nikakumbuka kitu Yesu alichowahi kusema wakati alipokuwa anakaribia kuelekea msalaba. Alisema jambo hili moja: kama jinsi nyoka wa shaba alivyoinuliwa kule jangwani, ndivyo hivyo na mwana wa Adamu atainuliwa juu ya mti. Nataka nikuambie jambo hili moja. Picha ile ni picha ya msalaba. Kuna mambo mengi kwenye maisha yako yamekufa kwa sababu umeendelea kufocus na maumivu. Pamoja na kwamba Mungu anakuelekeza, pamoja na changamoto ulizonazo, nyingine zimekuja kwa ajili ya kukuandaa, kukufanya uwe somebody. Umeshindwa kufocus kwenye msalaba, umefocus kwenye maneno watu wanayosema, umefocus kwenye maumivu, umefocus kwenye kile ambacho unachoona ya kwamba unapitia. Lakini unatakiwa kuelewa jambo hili moja: badala ya kuishi unaamua kuua, badala ya kusurvive hauta survive. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia jambo hili moja. Leo hii utazame msalaba wa Yesu Kristo. Focus kwenye siku ya leo unapoiendea mahali popote pale. Ikiwa ya kwamba unaona mambo hayaendi, mambo yanakufa kwenye maisha yako, inawezekana nazungumza na mtu hapa, kila unachoanzisha kinakufa. Ni uko safarini na wewe ni kama wana wa Israeli, lakini usife moyo. Usifike mahali ukarudi nyuma, usifike mahali ukaruhusu manunguniko yakawa replacement ya shukrani ambayo Mungu anayoitaka itokee ndani ya moyo wako. Ukijifunza kushukuru hata kwa kidogo Mungu alichokupa, Mungu atakuamini katika kikubwa. Ndio maana nataka nimalizie kukuambia jambo hili: tengeneza mazingira ya Mungu kukuamini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupenda sote, lakini hatuamini sote, kwa sababu wakati mwingine tumeshindwa kufocus mahali ambapo ametaka tufocus. Tumeshindwa kuangalia, macho yetu yameangalia changamoto tulizonazo, macho yetu yameangalia watu wanaotusumbua, macho yetu yameangalia anguko letu, macho yetu yameangalia vitu vingi ambavyo vimewahi kutokea kwenye maisha yetu. Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, usiogope. Mungu ameandaa kilicho chema. Hapo hujafika, mahali ulipo hujafika, kuna mahali Mungu anataka uende zaidi, kuna utukufu Mungu anataka uende zaidi. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, yuko mtu mmoja aliyekata tamaa, yuko mtu ambaye leo hii anasema ya kwamba bado anahitaji jambo jipya litokee kwenye maisha yake. Yuko mtu ambaye, e Bwana, yuko amezungukwa na maumivu.
kwa sababu vitu vya kwake vingi vimekufa, kama wale wana wa Israeli ambao hawakuweza kumtizama yule nyoka wa shaba walivyokuwa wanakufa. Ndivyo ambavyo Yesu umesema ya kwamba umeinuliwa juu ya mti kama yule mwana, kama yule nyoka alivyoinuliwa katika jangwa. Ndivyo tunavyokuangalia leo hii. Usitutupe e Bwana, utuangalie kwa kadri rehema zako zilivyo, utuvute kwako, tuangalie msalaba wako tukaishi, tuangalie msalaba wako tukainue kazi hizi, tukaone vitu vyetu vikiendelea katika siku ya leo, tukiona watoto wetu wakiishi, tukiona maisha yetu yakiishi, tukiona ya kwamba yale ambayo Mungu umeyakusudia katika maisha yetu yakiendelea kuwapo. Asante kwa utukufu wako. Tunaibariki siku ya leo na tunaiambia siku ya leo, tumeamua kutazama msalaba wa Kristo Yesu ya kuwa hautatuangusha, utatuhuisha, utatupa nguvu na utatupa ushindi katika siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu, Mungu akubariki. Nimefikia tamati ya kipindi cha siku ya leo. Endelea kufuatilia kila siku kupitia hapa hapa katika madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Mimi ni Mwalimu Renald Mlawi katika kipindi hichi cha Command Your Day, na kukaribisha siku nyingine. Endelea kubarikiwa na Bwana. Amua kutazama msalaba, ikiwa ya kwamba upo wakati unaopita, uwe wa maumivu, uwe wa mauti, uwe wa mapito ya wayo yote yale, utazame msalaba wa Yesu, utaishi, utaishi na utafika. Mungu akubariki. Shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.